Masikini huyu dada hana msaada, yani kila kitu chake Bwana ndo anayemsaidia.
Du. Yaani huyu mwanaume licha ya vitu vyote vile nilivyomfanyia, lakini hela kaniachia. Ila sijui kwa nini hata hataki kunioa. Bado sijajua na shida gani, ila kwa sasa hivi namshukuru sana.
Wakubwa zangu, kama kawaida yangu, ninapokuwa na tatizo na shida lazima nije. Na mliniambia wenyewe ukiwa na jambo lolote unalihitaji kwetu lazima uje hapa. Na nimekuja mimi. Nahitaji tena uimamu, sio ule katibu ambao niliokuwa nimezoeleka. Nataka uimamu, niwe imamu, niwe imamu wakubwa zangu. Mnibarikie kwa hilo. Sitaki jambo lolote jingine.
Shoga naona una mihela.
Naona unaiachacha tu ndani yote.
Wewe tena kwa kupenda hela.
Naona bahati ningeanza kuingia mimi humu ndani kwako.
Kwa nafikiri ungechukua nisingejua. Na kujua vizuri na vitabia vyako.
Sasa ungejua si ndio ungekuwa ushaitumia jamani.
Ungeilipa.
Masikini huyu dada hana msaada.
Hakika umerejea tena mzee Kama kwenye utawala wetu. Karibu, karibu, karibu sana. Jukumu letu la kwanza umelifanikisha vile tunavyotaka sisi. Sasa tunataka kwenda kwenye jukumu la pili ili tufanikishe matakwa yako ya kuwa imamu.
Na amri gani hiyo wakubwa zangu?
Bwana vipi ndugu yangu?
Safi bro, kwema huko?
Kwema, vipi wewe hapa?
Hapa biashara inaenda kama hivi, tunaandaa mazingira hapa yawe safi nini kama unavyoona.
Oh, tangia nilipokuacha hapa mambo safi.
Mbona mapema?
Bwana, kichwa ndio kinanisumbua ndugu yangu.
Shati bwana na Mariamu. Okay, na mwana shemeji bwana.
Kwa kaka ushakuwa mtabiri sasa hivi.
Bro, karibu bwana, sisi tupo kama hivi tunaendelea na biashara, karibu.
Sawa. Nini? Tuko ndani.
Poa bro, ngoja mimi niendelee na usafi hapa.
Mina.
Mariam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Karibu. Mbona umebadilika leo tofauti na siku zote? Ni wewe kweli?
Ni mimi rafiki yangu. Kuna nini?
Yaani kwanza hivyo ulivyo. Kwanza hongera mama.
Stop. Mimi naitwa Mariam. Sawa?
Oh, Bi Mariam.
Tutaki kukelana. Hongera nini kwanza kabla sijaipokea hiyo hongera?
Umekuwa mwanamke wa stara. Mwanamke ni stara, sasa stara ndio hiyo naiona.
We.
Hongera sana.
Asante rafiki yangu. Basi sawa.
Nakuhudumia nini?
Mimi nataka nyanya, hoho na parachichi.
Oh, nyanya na parachichi.
Yeah.
Leo unaenda kupika?
Shoga yangu, si unajua mi binti. Taratibu jamani, mbona unahangaika?
Unajua mwanangu,
Abe mama.
hii safari ni ametaka tu bibi yako.
Kwa nini mama?
Kwa sababu haiwezekani tu safari ikatokea ghafla ghafla.
Kawaida mbona mama?
Kawaida.
Kawaida.
Kikweli mimi na safari wala.
Umeshaanza tayari.
Kwa sababu naelewa ukienda kule kwa mjomba wako mwanangu. Asubuhi hayo mavyakula anavyopika. Maziwa, chapati. Mchana ugali samaki. Usiku ndio kabisa.
Wewe naye umeshaanza tayari.
Asema tu kwa sababu mwezi wenyewe bado. Tutaenda.
Mama nawe. Wewe haya tu sema tutaenda alafu usiende.
Tutaenda mwanangu, ila mwezi ukifika utajua jinsi gani mimi ya kujibalance.
Tunaona kuja mjomba hapa. Wewe unaanza kusema oh siendi siendi, mama hapo utanizingua.
Sawa mwanangu. Mchele ndio huu mama, tuchague.
Wenyewe baya ili sijui hata umenunua wapi.
Nimenunua tu hapo mtaa wakati.
Lakini Bi Mariam, kwa nini usimshauri na mwenzio hapo, yani awe kama wewe, awe na stara, staarabike kama wewe, avae hivyo vizuri, avae nguo za heshima.
Dada pumu. Tena pumulia chooni alafu itoke sikioni. Mavazi gani kwani hapa ni kwa uchi? Umeona nini labda hapa? Hebu niangalie kwanza. Kwa uchi mimi ni kwa uchi. Kwani unanionea wivu eh? Tuvue na wewe wa mjomba wako uwe kama mimi. Ona shogangu.
Lakini dada, nilikuwa nakuelekeza tu.
Nitakuombea maji kidogo ninacho. Bibi pumu. Naongea na peni kizibo kaa pembeni. Tena
Vingine unavyoongea vinanihusu hadi mimi taratibu.
limekuchoma, piga ngoma. Mshenzi wewe. Tena mkome.
Sasa Mina, mambo yasiwe mengi. Naomba tu vitu niondoke maana hapa.
Haya, Bi Mariam.
Tena naomba ukamwambia huyo mamako kunijaji mimi masuala kujistiri. Nijistiri kwani hapa nipo uchi? Mmeona nini labda hapa kwangu? Kama nyie mmezoea majuba nyie, mtoto mdogo kuzeeka na majuba, ona ulivyo kama bibi vile.
Hebu binti tuondoke.
Ovyo.
Tuondoke bwana.
Astaghfirullah. Msiba huu, Mwenyezi Mungu, hurumie huyu kijana.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani.
Sasa ndugu yangu, bwana nimelala hapo naona muda umepitiliza. Kwa hiyo nitapitia masjidi, nitakwenda nyumbani, kurudi tena huku itakuwa ngumu.
Ila mapema kaka, saa 11 hii.
Nitakwenda kupiga ibada ya saa 10, nitakwenda nyumbani maana ninavyojisikia hapa siko vizuri ndugu yangu. Ila nitajitahidi nipitie masjidi hapo, nikishafanya ibada huku sitarudi tena. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo vitu vya hapa vyote wewe viweke sawa, mahesabu, mitungi iliyouzwa na iliyobaki, afu mawasiliano yapo. Ama kesho asubuhi Mungu akinifanyia afu heri ya afya, basi nikija hapa tutaelekezana ndugu yangu.
Ina maana homa imepanda ama kuna lingine lolote?
Siko vizuri, kwa hiyo kurudi tena huku itakuwa muongo. Kwa hiyo nitapitiliza nyumbani, nadhani kila kitu kiweke sawa hapa, mahesabu, kila kitu na kukabidhi wewe. Kwa hiyo kesho asubuhi kama nitakuwa na afya njema, basi tutakaelekezana, ama simu zipo ndugu yangu.
Kuhusu mazingira hapa, hilo ondoa shaka. Basi hali ikiwa mbaya zaidi, naomba unijulishe hata kwenye simu. Utanijuza.
Basi uendelee na kazi, mimi bwana kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Haina noma kaka, safari njema.
Haya, sawa.
Sawa.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani Ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu.
We mama! Mama! We mama!
We nini, mbona unaita hapo kwa fujo?
Ah. Mama, kwa gani mtoto wangu anifuatafuata sana?
Mtoto wangu yupi sasa?
Sio Mina, mtoto mama mkubwa.
Kafanyaje? Hebu kwanza kaa chini.
Mimi toka zangu hapa na shoga yangu, kaniambieje, namba nisindikize sokoni nikafuate mahitaji. Tumetoka mpaka hapo gengeni kwao hapo. Anaacha kumhudumia wewe mteja wake, ananizungumzia mimi habari zangu. Eti mwezi huu hapa unakaribia, tujistiri, ufunge. Sasa mimi mama nijistiri nini? Kwani hapa mimi niko uchi eti?
Yaani mimi na mamake wamekuwa yani sio nisemeje? Yaani mimi na mamake wamekuwa ni kiherehere kiherehere, yani kama vile wao watoto wa Mungu. Kwani una shida gani ya watu? Kila mtu na maisha yake, hawezi kutupangia sisi maisha tuishije. Wao wameamua kuwa Waislamu, wanajistiri wanafunga, ni wao. Alafu kingine mwanangu, wao na biashara yao kuuza genge. Sio, umenielewa? Aya, na sisi tunakula nini?
Ndio hapo sasa. Mimi nikivaa majuba mama na mimi ananiona nani mimi mama jamani?
Achana nao. Ila dawa ipo jikoni, ipo siku yao. Itawafungia mtaa. Umenielewa?
Nimekuelewa mama.
Hapa sasa kuna issue.
Ishu gani?
Nimetoka kupigiwa simu sasa hivi na shoga yangu yupo kijijini. Ana binti yake. Ndogo ndogo tu, umri kama wako. Anataka aje mjini nimtafutie kazi.
Kazi zipo. Kazi kibao zipo mama. Sasa hapo kazi gani tena hapo unahangaika unaumiza kichwa? Kazi zipo kibao.
Sasa mtoto mwenyewe mwanangu kazi una. Haya kazi mimi naenda kumtafutia.
Mama, mimi sawa kazi sina, lakini hapa tunakula, tunaishi vizuri, yani tuna relax. Wewe mwambie tu aje. Hiyo kazi ambayo naifanya mimi na ndio huyo atakaifanya.
Hapo nimekuelewa. Kwani mwambie aje au sio?
Mwambie aje. Sasa akipata mchati hapo, hela inakuwepo hapa, akienda hapo akifanya mada zake, akija hapa tunampa nusu robo yake, tunabaki na nusu. Maana yeye akakaa bure hapa.
Eh, keshia nipo hapa. Umeona eh? Keshia nipo hapa.
Akae bure kwani hapa kwao. Kazi ipo bwana, mwambie aje.
Hapo ndo nakupendea mwanangu.
Mwambie aje.
Hamna shida shoga.
Basi baba, uniletee kweli nilichokuagiza.
Haya sawa, hamna shida mwanangu.
Aya.
Sasa wewe ongea na simu hapo umalize vocha yangu utainunua.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Imani.
Mama,
Abe mama.
mimi naenda kupumzika ndani mara moja.
Aya sawa mama.
Haya.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani.
Aisha, Abe mama.
Mimi natoka zangu, hakikisha chakula iko mpaka jioni. Mjomba wako aliniambia atapitia hapa.
Sawa mama, kwani unaenda wapi?
Mimi naelekea zangu vikoba hapo.
Ah, sawa.
Alafu Aisha, hii safari yenu mimi nawalakini nayo kwenu.
Kivipi mama?
Mimi wala hii safari.
Sawa, wewe uende usiende, mimi nitakwenda.
Wewe tena. Kabisa ukatae kwenda mjini.
Haya bwana.
Sawa, kama utaenda sawa.
Hapo.
Matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu.
Oh, mama.
Mwanangu.
Asalamu alaykum.
Alaikum salamu, heri.
Salama za hapa.
Safi kwema utokako mwanangu?
Salama mama.
Nashukuru.
Basi niko ndani.
Haya, sawa.
Haya mama. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam mwanangu. Za huko?
Salama, sijui wewe hapa.
Si salama, pole na kazi.
Da, mshukuru Mungu.
Ndio.
Kazini salama. Ila nimerudi naona sijisikii vizuri.
Kuna tatizo lingine tofauti?
Kichwa tu mke wangu, sina chochote ninachokiwaza.
Pole mume wangu.
Basi basi. Nanisumbua, maana nirudi nyumbani mapema.
Pole mume wangu.
Asante.
Basi mwanangu kuangalizia dawa.
Sawa basi, na mimi ngoja nipumzike hapa.
Pumzika. Pole. Mami nikakuchukulia dawa.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo
Shogangu, nilikuwa natoka hapa vipi? Nimependeza?
Umependeza.
Kweli? Ah, maana nimetafuta nguo mpaka nimechoka. Unasema nataka niende mara moja.
Sehemu gani tena naye mama wa mjini?
Ah, we. Mwanamke kupendeza shogangu.
Mwanamke kupendeza kweli.
Ila sasa kabla sijatoka, na jambo nataka niongee nawe.
Jambo lipi?
Kuhusu yule shoga yako.
Shoga yangu Mariam. Amefanyaje?
Hivi mwanangu, wewe ndio na maisha kama Bi Mariam. Bi Mariam sasa hivi anapendeza. Mtoto wa kike. Mariam ukiingia ndani kwake mtoto wa kike hadi raha utamani hata kuondoka. Hivyo unapenda ile maisha?
la wengi. Udhaifu wa imani.
Naomba panado.
Kwema huko?
Mama karudi ajisikie vizuri, kichwa kinamuuma.
Nilijua tu sijamzoea vile mwanangu. Lakini kapima.
Hapana, nampa panado kwanza. Kama tutaona hali itazidi kuwa mbaya basi tumpeleke hospitali.
Siku kijiji kwetu huwa tunaambiwa tupime kwanza ndo tunywe dawa.
Hamna, kichwa tu kinamuuma.
Haya, kuja niangalie hizo panado.
Haya.
Asante.
Yaani huyo Mariam toka mpate huyo bwana wake unayomzungumzia hapa, sasa hivi kabadilika mashungi, majuba, yani yeye na majuba, majuba na yeye, mashungi, mashungi na yeye. Sasa mimi nataka ni yani nitamani labda kivipi yani niwe kama Mariam. Mimi siwezi masuala majuba mama, mimi na majuba wapi na wapi? Na nahisi labda anataka amuoe yule. Na ndio maana vile eka zile zote. Mimi na ndoa mama yangu tofauti, yani tofauti kabisa. Mimi masuala ya kuolewa siwezi. Na mimi na majuba wapi na wapi?
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani Machafu. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha unakula, unaogopa watu. Kuna wengine wanafunga ila matendo hayafanani. Mchana wanashinda vyema, ila usiku